Ishu za kimpira tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu hata msimu ulioisha, umeona kuna baadhi ya mechi tumekutana na Uganda, kuna mechi tumechukua kitu, umeona mechi na Nigeria, si ndio? Tumechukua kitu, si ndio? Na mechi na nani, Tunisia, si ndio? Tunisia sijui kama nimesahau, sikumbuki vizuri, lakini kama tulikufa basi ilikuwa draw, umeona. Kwa kimpira tunaweza tukaokota kitu kama ilivyotokea msimu huu ulioisha huu tulipokuwa tunacheza, umeona hizi tulizo kusanya hizi za kufuzu, si ndio? Tulikutana nao. Lakini sasa tukija sasa kwenye ile reality kwa maana ya ubora, umeona bana, ubora wa wenzetu hawa, kwa maana kwenye viwango vya uwekezaji wao kwenye mifumo ya kimpira, kwa maana timu zao za vijana kwenda timu za taifa, umeona hao mabwana wametuacha kidogo, umeona, kwa sababu timu kama Nigeria yani lazima hiyo itapambana kutaka kuwa nafasi ya kwanza, umeona bana, au kukosa hiyo ya pili, umeona timu kama Tunisia, umeona bana, kwa sababu Tunisia ukilinganisha sisi Tanzania na Uganda pia nafikiri wametuacha kidogo, umeona. Kwa hiyo na wao pia watakuwa na dhumuni la kutaka kuchukua aidha nafasi ya kwanza ama ya pili, umeona. Sasa mimi wasiwasi wangu unakuja kwenye nini? Wasiwasi wangu unakuja kwa maana kwamba mtindo wetu wa namna ambavyo tunafanya scouting ya wachezaji wetu hapa ndani, yani kwa maana ile collection ya kukusanya wachezaji wetu, au sio bana? Mimi shida yangu inakuja kwa maana ya kwamba kila season ama kwenye kila session ya kutaka kukusanya timu ya taifa, umeona bana, vitu vingi tunaona vinakuja tofauti tofauti. Mara utasikia wanachukuliwa ambao hawakuwa wanapata nafasi, umeona, kwenye timu ya taifa au kwenye vilabu vyao, umeelewa vizuri. Kama utakumbuka vijana wale wengine walichukuliwaga Singida kule Fountain Gate, umeona, yani timu inaenda kuwazima wachezaji, yani unachukua wachezaji wawili au watatu ambao unategemea kwamba kwa hii AFCON inayokuja, au sio bana, uchukue mchezaji wa timu ya daraja la kati, kwa sababu kwa Premier timu kama Fountain hiyo tunasema ni yale madaraja ya kati, au sio bana, ushindani wao sio mkubwa sana. Sio kwamba wachezaji wale hawawezi kudeliver kitu, lakini tunaangalia na ule mahitaji, au sio bana, mahitaji ya umuhimu wa hizi mechi tunazoenda kuzicheza na ile kundi katika kundi letu, au wote ni wazito wazito ambao tumekutana nao, sababu hata Uganda pia, Uganda unajua tumefanya kubahatika juzi kati hapa kupata chochote kitu, lakini pia mara nyingi wamekuwa wakitufunga, sio, umeelewa vizuri. Kwa maana kwenye hili kundi letu inaonekana sisi sio favorite, kwa maana kwenye kundi sisi inawezekana tunaonekana kama watu wanne, lakini hiyo ni katika kupanga makundi, lakini kwenye pitch, maana ya kucheza, umeona bana, strategic zetu zitakavyokuwa namna gani ambavyo tutakavyo tuziendee kukusanya hizo pointi, ndio itaamua sisi tukae kwenye mtindo gani kwenye kundi, au sio bana? Kwa hiyo mimi naendelea kuzungumzia kwamba wasiwasi wangu kwenye hili kundi kupata nafasi ya pili, kwa sababu ya kwanza najua haitakuwa rahisi kupata nafasi ya pili, kwa sababu kwenye kundi lazima waende wawili, si ndio hivyo? Wawili warudi, umeona? Wasiwasi wangu ni namna ambavyo timu yetu ya taifa inakusanywa, unaelewa vizuri? Yeah, mimi hapo hapo nikuongezee kwanza, umeongea vizuri kuhusiana na wazawa, umeona, kwa maana benchi letu la ufundi, kwa sababu kuvuka kwa msimu pia imetegemea wazawa zaidi, umeona, na hii ni changamoto kubwa ambayo imekuwa TFF kwa maana mlezi wa mpira wetu, si ndio? TFF namna yake anavyoajiri mabenchi ya ufundi ya timu ya taifa, tumekuwa hatuna consistency, yani kwamba leo utasikia kocha huyu kaletwa, umeona bana, kocha amemaliza, hajamaliza msimu, watu wamepiga chini, wamechukua kocha mwingine, mara analetwa mzawa kama wa uongo uongo, watu wengi wanapendekeza kwa nini wazawa watu waamini, mara anaweza kapewa mzawa wiki ngapi, utasikia habari amepewa kama wa muda, mara akachomolewa. Tumekuwa na kasumba ya kuleta makocha wa kimataifa ambao kwa ajili ya timu ya taifa, alafu hawamalizi project zao vizuri, tunaondoa. Sasa ndio maana tumekuwa na wakati mgumu sisi kutoboa mara nyingi kwenye mashindano haya, umeelewa? Nije sasa kwenye swali lako la kwamba tufanyeje. Kama ambavyo tumejaribu kuamua kuwapa wazawa Kwa sababu hii wazawa wenyewe mimi nakuhakikishia ilikuwa pia sio mpango kazi wa serikali kwa maana ya TFF na wizara yake, ilikuwa sio mpango kazi wa kusema kwamba tuwape wazawa. Kilichotokea inaonekana kama vile ni miracle au sio bana? Ni kama miujiza imetokea, umeona? Nini kifanyike ni kwamba tunaitaka TFF na kamati zake kwa maana ya bodi sio na nini, lakini wizara pia, kwa sababu hili ni jambo la kinchi. Wizara kwa maana ya serikali ni lazima wawe na mkakati wa pamoja, asiachiwe tu TFF yeye ndo ana decide kwamba bana tulete benchi la ufundi hili, tulete benchi la ufundi hili, tulete. Tumeshafanya majaribio ya mabenchi ya ufundi ya makocha wa nje kwa muda mrefu, tumestruggle na hakuna vitu vinatokea, au sio bana? Sasa kama mwanzo nilivyosema, mimi siamini kwamba ilikuwa mpango wa kuwapa kina Morocco na kina Mgunda ulikuwa ni mpango mkakati. Hii ni kama imetokea tu, au sio bana? Baada ya kuangukia pua na yule bwana nani yule kuleta changamoto, umeona bwana Mbochi yule kuleta vitu ambavyo kidogo vimeleta taharuki na nini, ndio wakaona kwamba sasa tunafanya backup ya tunabana wapi kabla ya kumleta, kwa sababu tayari kuna mtu wa kimataifa pale, kikanuni tena huwezi kumleta mtu mwingine kwa muda ule, au sio bana? Tunafanyaje tupate rescue? Lazima tutafute benchi ambayo litakuja kwanza kustulia hapa, au sio bana? Kwa hiyo ni kitu ambacho tulifanya ni makosa, au sio bana? Kwa maana kwamba kufanya majaribio. Sasa kwa sababu tayari tumeshaona result ya mapema, tumeshaona mwelekeo mzuri, kumbe wazawa kama tukiwaamini katika kufanya huu mpango wetu, hii programu yetu, wanaweza wakatufikisha sehemu, au sio bana? Tuweke nguvu moja kwa moja, tumpe kama ni Morocco, tumpe kama ni head coach, kwa sababu mpaka sasa hivi bado tunakuwa na ule mfumo kwamba yeye ni nini leo wanasema ni kama mtu anakaimu, yaani benchi letu liko pale lina kaimu. Ni vitu vya kuchekesha, au sio bana? Mbona timu nyingi za taifa, mataifa mengine ya wenzetu wamewakubali nani, wamewakubali wazao wao, wamewapa timu moja kwa moja. Wapeni hawa kama ajira, au sio bana? Wapeni contract kwa maana ya mikataba, umeelewa vizuri? Yaani wapeni ile mamlaka yote ya kama benchi la ufundi, au sio bana? Wafanye project yao vizuri, kwa sababu unajua ukishampa mtu akiamini kwamba ni ajira yake, ana mshahara, ana maposho, kibarua chake kiko secured, au sio bana? Huyu mtu lazima atoe yale madini ambayo yuko nayo, umeelewa? Kwa hiyo na wao pengine wanafanya vitu kwa sababu bwana, sisi tumeweka kama benchi la kujishikilia wenyewe, sema kama ni kutikavu, umeelewa vizuri? Sababu kama una ajira ya kudumu umepewa tu kama mtu wa kukaimu, manake wa muda wote unaweza ukafyatuliwa, kitu ambacho sio kizuri.
Kwa muda.
Na pia hatuwatengenezei career zao vizuri, kwa sababu makocha tunataka nao, si ndio tunapiga kelele kila siku kwa bana, makocha wetu kwa nini hawatoki, hawapati timu wakafanya vitu vya kudumu? Ni kwa sababu sisi wenyewe hatuwapi thamani, hatuwaamini, au sio bana? Kama ambavyo tumewapa watu wengi wa kimataifa na wanakula mapesa makubwa na wanaondoka, hakuna issue inatokea. Tuwape hizi pesa nyingi hawa wazawa ili wafanye kazi kwa nguvu kubwa, umeelewa? Na ukijumlisha wao ni wazawa, lazima watafanya kwa mapenzi makubwa, wakishaamini kwamba mtu ana ajira ya uhakika, umeelewa vizuri? Hizi project lazima zitakuwa na matunda, mimi nakuhakikishia, kwa sababu kwanza hawa makocha wetu wazawa wengi wapo kwenye engo ya kutaka kutuprove, umeelewa? Wengi wanalia kwenye nafsi zao kwamba tupate nafasi, yaani sisi ni watu lakini hatuaminiki. Kwa hiyo hivi vilio vyao hivi, kama watapata nafasi ya kudumu, kwa maana wakipewa ajira, kama ni hao watatu tumewachagua benchi la ufundi, au sio bana? Bwana Morocco, benchi lako na hawa wasaidizi wako na nini, si ndio? Na watu wengine ambao mnawataka mkakusanya labda benchi la watu 12 10, sababu ndio mabenchi yanavyokuaga. So benchi la Morocco, yani yeye na yani kocha huyo huyo, mtu wa viungo huyo huyo, mtu wa saikolojia huyo huyo, hakuna vitu vya namna hiyo. Tuwape benchi lililoshiba.
Ulitamani kwamba pengine tuwape nani? Maana tulikuwa tunawaona yuko Morocco, tulikuwa tunamuona Juma Mgunda, tulimuona pia na Julio. Labda unatamani wawepo hasa nani kama tutaamua kutembea na wazao?
Kwa haraka haraka kwa mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye tayari ameshatuonyesha kuna kitu anaweza kudeliver, umeona. Morocco nafikiri apewe tu moja kwa moja head coach, umeelewa? Juma Mgunda na Julio Wanaweza kuwa wasaidizi wawili, au sio bana? Sio dhambi, ni kitu ambacho kipo kwenye mpira, unaona? Wanaweza wakawa wasaidizi wawili, lakini Morocco akawa ni head coach. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu, kwa nini napendekeza labda Mgunda? Hii si timu ya taifa. Timu ya taifa itakuwa ina involve wachezaji wa kila rika, kwa maana lazima kutakuwa na masinia, lazima kutakuwa na vijana. Sasa kwenye engo ya vijana namuona Mgunda ana switi vizuri namna ambavyo anaweza kuona vipaji, au sio bana, namna ambavyo anaweza kuona uwezo wa wachezaji wadogo wadogo au madaraja ya chini, au sio bana. Mgunda awepo pale, kwa maanake Mgunda anaweza akachungulia kwa uwezo wa vijana, kwa sababu hii ni project ya muda mrefu, ni project ya taifa. Hatuwezi kwenda na masinia peke yake, ni lazima tuandae na vijana ambao watakuja kuwa senior baada ya hawa masinia kuondoka. Kwa hiyo nani atakuwa na jicho la kuona hao? Mgunda ana huo uwezo wa kufanya hivyo. Na kwa nini Julio? Julio pia nimemwangalia mara kadhaa. Yeye kwenye mambo ya kuona vipaji sana sio nani sana, sio mtaalam sana, ila mimi naamini pia katika mbinu zake. Umeona kama anaweza kupea mbinu na Morocco, umeona bana, wakaongeza. Maanake Julio ni wale kocha ambao wanataka wachezaji ambao wako tayari, umeona bana, wawape hawa watu, wawape mikataba ya uhakika, wawape room ya kuanza kuchagua vijana, kwa maana kuleta wachezaji, umeelewa, waitengeneze hii timu. Mimi kabisa nina imani tukifanya kwa kuwapa official contract, sio masuala ya kukaimu. Mimi nakuhakikishia hata kama hatutatoboa kwa hizi hatua za mwanzo, au sio bana, lakini ni project ambayo baadaye lazima itatuvusha, kwa sababu hawa wanawajua wachezaji wetu, ni watu wanaishi mtaani, wanawajua wachezaji ambao wanavyoishi mtaani, ni wachezaji ambao wengine ni watoto wao, vijana wao, wanawajua ile capacity ya huyu dogo, kama nitampa nafasi kwa muendelezo, lazima watakuja kutusaidia kama timu ya taifa. Unaona bana.